Akizungumza na viongozi, wananchi na watumishi wa bandari mkoani Tanga katika ziara yake ya kikazi mkoani humo, Mheshimiwa Dr. Mpango amesema serikali inategemea kupata mapato kutoka kwenye mradi huo.
Tarehe 4 mwezi wa 4, iwe tarehe 4 mwezi wa 4, no extension. Nataka mgodi huu uanze kutema, wananchi wa Tanga na Watanzania wafurahie mali hii ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia akaiweka hapa Tanga. Hakuna cha kusuasua hapa. Kwa mradi ukamilike kwa wakati.
Aidha pia Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango amewataka wakaguzi wa ndani kufanya kazi kwa weledi, kwani bado kuna ubadhilifu wa fedha za serikali katika ofisi za umma.
Lakini pia wakaguzi wa ndani, ubadhirifu wa fedha za umma kwenye ofisi zetu bado. Hata hapa bandari hapa kuna hoja za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuruhusu wawekezaji, kwani ujenzi wa viwanda katika mkoa huo umeongezeka.
Viwanda vikubwa vimeongezeka kutoka 16 hadi 25 kwa sasa, ongezeko la viwanda 9 kwa muda huo mchache. B, viwanda vya kati vimeongezeka kutoka 23 hadi 76, ongezeko la viwanda 53, na viwanda vidogo kutoka 440 hadi 1251.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango yupo kwenye ziara ya kikazi ya siku 2 katika mkoa wa Tanga. Nikiripoti kutoka mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa ZBC.